Wa tenisi. Mpira wa tenisi Tanzania unaonekana kutokuwa na kasi kwa sasa, tofauti na miaka kadhaa iliyopita wakati Tanzania ilipokuwa ikiwika katika michezo mbalimbali Afrika Mashariki na Kati. Pamoja na kutokuwa na mwenendo mzuri kutoa, wazazi wameombwa kuwaruhusu watoto wapo wafike katika wenye nafasi nzuri waweze kufika katika michezo hiyo ambapo wanaweza kufanya vizuri. Channel 10 imefanya mahojiano na walimu wa mchezo huo maarufu duniani ambapo wamesema ni vyema wazazi wakawapa nafasi watoto kwa ajili ya kupata mafunzo ya mchezo huo wa tenisi ambao unaweza kuwafikisha mbali zaidi. Walimu hao pamoja na watoto walioshiriki katika mazoezi ya tenisi katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ambapo watoto hao pamoja na walimu wametoa rai hiyo ya kupewa uhuru wa kucheza tenisi mashuleni kutoka manyumbani.
They're teaching very nicely. I've learned so much stuff during this year and last year. So it's great, it's good.
In tennis, everybody plays well. Everybody comes to tennis so that they can play tennis in just so that they can play tennis and come here. They make their body strong. It makes us feel well, comfortable. So I make other people can come and play tennis.
Tunafundisha tenisi hapa Kijitonyama na tunawaambia wazazi kwamba wawalete watoto. Huu ni mchezo kama mchezo wengine, kama sijui mpira, sijui kama mchezo wengine ya duniani ilivyo. Na tunafundisha watoto wa age kuanzia miaka 3 kuendelea juu.
Sio tunahitaji sana support kutoka kwa wazazi na support zaidi kutoka kwenye vyama vya mchezo wa tennis.
I'm going to the tennis because I'm good student and we are in the our girls and boys tennis.